أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametuingiza ndani ya shahru Rajab. Mwezi wa Rajab una majina mengi, karibia 20 na kitu, 28 mpaka 30. Kuna walioita Rajab Fard, Rajabu ya upweke, yani Rajabu iko peke yake, lakini Rajab Sam Wasab, lakini kuna wengine wameita Rajabu bubu. Manake Waarabu walikuwa zamani wakipigana sana vita, lakini mwezi huu walikuwa wakiuheshimu. Kwa hiyo ni bubu kwamba vita vimenyamaza, lakini pia ni mwezi ambao unasab, unamiminisha rehma za Mwenyezi Mungu kipindi hichi, na kipindi hichi ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka kutoka duniani mpaka kwenda mbinguni. Na katika safari zake mbili hizi za Isra na Mi'raj, wallahi njiani tuliona alikutana na ifritu min aljinn, jini korofi, jini ambalo lilikuwa likimfuata Mtume na kizinga cha moto. Kullama iltafat raahu, kila akigeuka analiona lile jini. Lilikuwa shari na lilikuwa likimsumbua na kumuita. Sayyidina Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimatin, nikufundishe dua, nikufundishe maneno, ukiyasoma au ukiyasema hatakusumbua na atadondoka na kizinga chake cha moto kitazima. Mtume asema bala, kwa nini usinifundishe? Nifundishe. Ndo akaanza kufundishwa, sema qul a'udhu biwajhi llahi lkarim. Akafundishwa dua ile maarufu mpaka mwisho. Ni kuonesha majini ile hasadi kwa binadamu, shari yao ipo mpaka leo. Na insha Allahu khairi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, katika jilsa letu hili Ijumaa, kukiwa hakuna mambo mengi, basi tutasoma kisa kizima cha Isra na Miraji hapa hapa. Na ni muhimu hata katika darasa zetu za misikiti sasa hivi tunaenda nacho kidogo kidogo. Na kisa kitakiwa kisome siku zote, kisomwe, lakini kutokana na mambo ni mengi, basi mambo yanaenda, kila jambo na msimu wake, ndo vivyo hivyo. Sasa tropiki yangu haiko mbali na jini lile ambalo lilimfukuza au lilimfuatafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na leo nasi pia tunafuatwa bila shaka, tunasumbuliwa na mashaka mengi ya majini. Kwa kweli watu wengi wamedondoka kiuchumi sababu ya majini, lakini watu wengi wanaumwa sababu ya majini, lakini watu wengi wanarudishwa nyuma, wanarogezewa na wachawi. Hii yote ni mitandao ya maibilisi na mashaka yamekuwa mengi sana. Watu wanatabu, watu hawana raha na ndoa zao, watu hawana raha na vipato vyao. Ninavyokuambia hivi sasa kuna watu wana changamoto, mimba imefikia muda, uchungu unakuja na kuondoka, lakini nini, utakuta jini limezuia, utakuta mchawi karoga ndani yake. Leo alfajiri nilikuwa nikiipitia tafsiri, katika tafsiri ya Qur'ani nilikuwa nikiipitia, kapitia zile aya wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakafuata watu kile ambacho kilifuatwa na mashetani ala mulki Suleiman, juu ya ule ufalme wa Nabii Suleiman. Suleimani aliotajwa pale na Qur'an, Nabii Suleimani, kwamba wama kafara Suleiman, hajakufuru Nabii Suleiman, ila watu ndo walikufuru kwa kuwasomesha watu uchawi, ambao huo uchawi wenyewe walikuwa wakiujua tokea zamani, walikuwa wakiujua uchawi huu kutoka zamani, ambao pia uchawi huo ulikuja pia na malaika wawili, malaika ambao walikuwa wanasema Wanajua mambo haya ya uchawi na wanajua kudhuru kupitia uchawi, yani wanajua chochote, lakini wakawaambia watu hakuna ruhusa ya kujifunza. So sisi tumeletwa kwenu kama mtihani, kwa hiyo msijifunze mkakufuru. Lakini watu tena na tamaa bado wakang'ang'ania kujifunza mambo hayo. Kwa hiyo haya mambo ya shahwadha, mambo ya uchawi yana vidhibitio vyake. Leo nimeleta dawa mbili, nishamaliza maneno yangu. Dawa inaitwa Ibtalu Sihil na dawa inaitwa Mukhallatun. Hizi dawa ni nzuri sana ndugu zangu Waislamu. Hii ni dawa ya kujifukiza tu na hii ni dawa ya kunywa. Hizi dawa hakuna ubaya, nitakueleza. Yani yule mtu ambaye anapayuka, anapandisha halali, ana hasira, anadai talaka, ana wasiwasi, ana shida na kadhalika, basi hii dawa hii kinachotakiwa anafungua hivi, ni vidonge hivi. Vidonge hivi viko karibia, yani piga hesabu mwenyewe 60 na kitu, maanake vinakuwa 3 mara 7 kwa siku. Mtu anakunywa vidonge vinakuwa vidonge 9, asubuhi vitatu, asubuhi, mchana na jioni. Ni vidonge tu anamumunya hivi, akitaka anakunywa na maji, lakini ni vidonge ambavyo mtu mwenye madudu yake. Shamiri, niangalizie pale vidonge vingine vilivyokatwa vizuri vyenye muonekano mzuri pale ofisini kwangu. Kimbia kidogo kama kijana. Hivi vidonge hivi, mtu ambaye tumbo lina gesi, kwa sababu ndani yake vimewekewa mmea wa watu, mwanamke ambaye kesi ya maziwa haipatikani, basi inamsaidia. Lakini kupitia jambo hili, kitu cha pili, vimewekwa mmea muhimu sana. Imewekwa mimea takriban kama 7, vimechanganywa hivi vikatengenezwa mimea ya aina 7 ndani yake imechanganywa. Yaani ukikila tu ile testi yake, kama ni mtu wa mashetani unaanza kusisimka hivi. Lakini kama hedhi zako hazikomi, basi hii inasaidia sana. Hii kesi ni nzuri sana hii. Lakini pia kuna tumbo jingine linajaa mpaka linawamba, mtu hana raha, ndo asema nimepimwa vidonda vya tumbo sina, basi vivyo hivyo pia vyote inasaidia dawa hii. Kwa hiyo mtu anakunywa vidonge vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Unaweza ukamumunya au ukanywa na maji. Haviwashi, viko simple sana. Lakini ajabu, kuna mtu mmoja anakuja kuchukuaga nyingi, na huyu ndo anatumaliziaga kila tukitengeneza anakuja kuchukua. Kwa hiyo kwa wiki nzima hivi unavinywa kutwa mara 3. Na kama unaenda kazini unaweza ukatumia asubuhi tu na jioni pia, haina athari yoyote. Ila ni vizuri kwa mtandao wote kama umerogwa, ni vizuri kama una majini, ni vizuri. Sasa ili iwe nzuri zaidi, upate na dawa ya kujifukiza. Hii dawa ya kujifukiza unaweka kwenye makaa ya moto, hii hapa inaitwa Ibtalu Sihir. Ili fusho ni nzuri sana hizi. Tunawasaidia wale ndugu zetu waliokuwa mbali, aliokuwa karibu aje apate na visomo hapa hapa. Hii dawa ya kujifukiza hutibu kichwa kinachouma sana. Pili, hutuliza moyo wenye hofu haraka. Tatu, hutoa hasira rohoni. Nne, hufukuza majini haraka na kutoa ndoto mbaya. Tano, ni dawa nzuri mno pia hutapisha uchawi. Ama hii nyingine, aliyefungika kifungo, ni dawa nzuri dhidi ya aliyofungika kifungo. Moja. Mbili, mwenye uchawi wa kurogwa. Tatu, mwenye majini ya kichawi. Nne, kufunga na kufungua haraka kalenda zile za kina mama. Tano, kumdhoofisha jini. Nipe tu Sheikh, kumdhoofisha jini. Unaona vidonge vyake hii vilivyochanganywa. Sheikh kaenda kuletea kopo zima, wewe tu nikuoneshe. Oho,
Subhanallah.
hivi hapa vidonge vya mitishamba hivi humo ndio vidonge vilivyotengenezwa dhidi ya majini. Hivi hii ni dawa hii jamani. Shekhe, hii dawa hii ukiipata hii Ukimsaidia mtu mwenye mashetani atakushukuru sana. Hata vitu kama madonda ya tumbo pia vinasaidia hivi. Kwa hiyo unakuta mgonjwa unatawakal kwa Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unatumia hivi vitatu asubuhi. Angalia mfano, bismillah, Mwenyezi Mungu naomba unipe shifa kwa dawa hizi, unakula. Kitunguu saumu ndani ambacho kinaamsha shomoko, kinaamsha hisia ya mashetani, mashetani na vitunguu baina ya mbingu na ardhi, mwingajini humo ndani. Madawa makali kama matufahul jini na nini imechanganywa humo. Sasa unamkuta yuko mtu mmoja alikuwa pia kuna watu wanashikwa na majini ya wazungumzi. Mtoto anasoma anakata kauli anakuwa bubu, yule asongea e. Lakini kuna watu wanazimia muda mrefu kwa kesi ya mashetani. Kwa hiyo una uwezo, tafuta fuko kama iliweka kwako. Mtu anaumwaumwa kichwa, mpe hivi vidonge, safi sana. Dawa yenyewe inaitwa mukhallatu. Dawa yenyewe inaitwa mukhallatu. Insha Allahu taala, namba zetu zinapita hapo, tutakoma. Karibuni popote ulipo, tutakuletea dawa hizi. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.